Jinsi mawakili walivyokuwa wakipatiana submission zao katika mahakama ya rufaa, ni kila wakili alikuwa anajaribu kuweka mbinu na arguments zake in a way that ita convince judges watoe uamuzi kulingana na kesi yao. The appellants wanataka washinde hiyo kesi, defense team inataka ishinde hiyo kesi, but kwa sasa uamuzi uko mikononi mwa mahakimu na mwezi ujao watakuwa wanakuja kutuambia ni mrengo upi ambao ulikuwa umeweka kesi mzito. Na kumekuwa na wachanganuzi wengi wakitilia shaka kutimilika kwa ajenda ya BBI. Nasema kwamba unatazama by the time mahakama ya rufaa inakuja kutoa uamuzi, na pia either way wakikubaliana na the appellants, our defense wataenda Supreme Court. Defense, mahakama ya rufaa ikikubaliana na wao, our appellants wataenda Supreme Court. So unaona ya kwamba hii ni mchakato ambao bado unaendelea na utaishia katika mahakama ya upeo zaidi. So mimi kama mwananchi wa Kenya, kama tutazingatia sheria na kuweza kufuata jinsi katiba inavyosema, sioni uwezekano wa BBI kufanyika. Na Suleiman Yeri, utakumbuka kwamba kumekuwa na tetesi ya kwamba tusongeshe uchaguzi ujao, maybe to a later date, tupatie BBI muda iweze kupita ama wananchi waweze kupiga kura. But ukisoma katika katiba ya Kenya, jambo ambalo laweza kuongeza the life of a government ama to extend life of parliament ni kama kukiwa na emergency, sema ya vita, na mswada lazima uende bunge uweze kupitishwa, na sijui ni jinsi gani mahakama ama hii BBI itakuwa na uzito ya kiasi cha kuwezesha kusongesha uchaguzi mkuu ujao. Na mimi kwa maoni yangu as Edwin, sioni sababu ya kusongesha uchaguzi ujao. Wacha tusiwanyime wananchi wa Kenya fursa ya kwenda kuchaguzini na kuchagua viongozi wao. Na swala ambalo mimi naona linaweza fanyika ni hili: kama kwenda referendum imekuwa like haiwezekani kulingana na sheria na timelines zenye ziko, hata umesikia Speaker Justin Muturi akisema kwamba IEBC haijapewa pesa za kufanya referendum, so watafanya namna gani? So maybe President Kenyatta anaweza anza kulift a few items kwa BBI zile zenye zinaweza pitia parliament so that wabunge waende wajadili, kama mambo ya youth empowerment. Unajua hiyo ni mambo yenye haiwezi ngoja referendum.
Tutarudi kuchanganua zaidi. Noordin, naona kuna hoja ambazo Edwin anazisema na zinakuvutia na unahitaji kuzi.